Na tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema viongozi wakuu wa nchi na washiriki wa mkutano wa kimataifa wa kupambana na rushwa duniani wamesema kuwa hivi sasa wanavutiwa na jitihada za Tanzania katika kupambana na rushwa.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati akitoa ufafanuzi kuhusu ushiriki wake kwenye mkutano wa siku moja wa wakuu wa nchi ulioitishwa kujadili suala la kupambana na rushwa duniani uliofanyika jijini London nchini Uingereza. Mwandishi wetu ana taarifa kamili.
Mkutano uliohudhuriwa na viongozi wakuu wa nchi wapatao 20, lengo likiwa ni kubadilishana mbinu za kupeana taarifa katika mapambano dhidi ya rushwa ambao ulifanyika nchini Uingereza. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni miongoni mwa viongozi waliopata fursa ya kushiriki mkutano huo na hapa anatoa taarifa ya mkutano huo.
Mjadala ulienda mzuri. Tulianza na awamu ya viongozi wa kitaifa kwa maana marais na mawaziri wakuu, lakini tulikuwa tumechaguliwa kuingia kwenye kikao cha kwanza tulikuwa ni viongozi 20 kati ya hao wote, na Tanzania tulikuwepo, na nilipata nafasi ya kueleza walitaka wajue jitihada ambazo zinafanywa na serikali ya Tanzania kwa sasa ya kupambana na rushwa, ambayo mataifa mengi yamepata taarifa na wamefurahishwa sana na mkakati ambao serikali umeanza nao, na wamepongeza sana baada ya kuwa tumeeleza mikakati ambayo tumeichukua kisheria lakini pia kiutawala. Moja kati ya mambo ambayo ameridhishwa ni mabadiliko ya sheria. La pili, uanzishwaji wa mahakama maalum ya kupeleka wale wote ambao wanahusishwa na rushwa. Lakini pia ziko sheria ambazo zinafanywa mabadiliko sasa ili kuweza kufanya kazi, na lazima zipitishwe na baraza la mawaziri pamoja na maamuzi ya jumla ambayo tunatarajia mwezi wa 7 sheria hizo mbalimbali, mabadiliko machache ambayo yatapitishwa kwenye baraza la mawaziri yanaweza kuanza kutumika.
Amesema vigezo kadhaa vilitumika katika kupima viwango vya kukabiliana na rushwa.
Matumizi ya mazuri na viongozi wa serikali, matumizi mazuri ya fedha zinazochangiwa na wahisani ili ziweze kufanya miradi, kutekeleza miradi ambayo inakusudiwa. Na utaratibu wa jumla ambao tumeuchukua wa kuweza kubaini rushwa zinazofanywa kwa jamii yetu, na namna ambavyo tumeshirikisha jamii kusaidia kuieleza serikali udhaifu ulioko kwenye maeneo kadhaa na serikali kuchukua hatua, lakini na pia kutunza siri za watoa taarifa. Hili ni moja ya jambo kubwa sana ambalo wamefurahia.
Alkadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa kila nchi imesisitizwa kutumia raia na kuwalinda watoa siri, kutumia mifumo ya kiintelijensia, kutumia wanasheria na kuchukua hatua mbalimbali dhidi ya watu wake wanaokamatwa kwa masuala ya rushwa. Waziri Mkuu alisema kuwa alipata fursa ya kukutana na Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron, ambaye mbali na kupongeza juhudi za serikali ya Rais John Magufuli katika kupambana na rushwa, pia aliahidi kutoa mwaliko wa Tanzania ili iweze kushiriki kwenye mkutano mwingine wa masuala ya rushwa utakaofanyika nchini Japan mwezi Julai mwaka huu. Maria Kapalasula, TBC.